Happy New Week watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, mambo yameanza kuchemka kule jijini Nairobi. Sasa hivi kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa kutokana na maandamano ambayo yalikuwa yamepangwa siku ya leo, maandamano ya kuelekea mpaka kwenye ikulu ya rais. Kwani ni nini ambacho watazamaji wangu kimewashinikiza vijana wa Gen Z na Wakenya kuamua kuingia kwenye maandamano? Kabla sijaendelea kufahamisha zaidi mtazamaji wangu, na kuomba uweze kulike hii video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, sasa hivi kule jijini Nairobi maofisa wa polisi wameanza kuwatupia vitoa machozi waandamanaji wa amani ambao walikuwa wameanza kujipanga asubuhi ya leo kuelekea mpaka kwenye ikulu ya rais, wakitaka haki, wakitaka wale ambao walidhulumiwa, wale ambao waliumia kwa njia moja ama nyingine kwenye maandamano ya mwaka wa 2024 2025 waweze kupatiwa haki yao, waweze kuwa compensated. Serikali ya William Samoei Ruto ilisema ya kwamba itaweka mikakati, itafanya mipango ili wale ambao familia zao ziliathirika kwa njia moja ama nyingine kwenye maandamano ya mwaka uliopita na maandamano ya mwaka wa 2025 waweze kupata fidia ama wakuwe compensated. Lakini siku zinazidi kusonga, hakuna hatua yote ambayo imechukuliwa na serikali ya William Samoei Ruto ili kuwafanyia compensation. Na sasa vijana wa Gen Z na baadhi ya wanaharakati wameamua kuingia kwenye maandamano siku ya leo ili kuendelea kutaka haki na kufika kwenye ikulu ya rais waweze kujua kwani serikali ya William Samoei Ruto iko na mpango gani. Police officers on Tuesday morning arrested two activists, Julius Kamau and Collins Otieno, at the Jeevanjee Gardens in Nairobi over alleged plans to march to the State House. Na hawa wawili watazamaji wangu, baada ya kukamatwa wamepelekwa Central Police Station ambapo ndio wanaendelea kushikiliwa sasa hivi, huku wale wengine ambao walikuwa wamepanga tayari walikuwa wameingia barabarani kuelekea kwenye ikulu ya rais wameanza kuwekewa vikwazo na maofisa wa polisi, wameanza kutupiwa tear gas, barabara zimeanza kufungwa ili kuhakikisha kwamba haya maandamano ya amani hayotofika kwenye ikulu ya rais. Kwa kweli watazamaji wangu, haya ni maandamano ambayo watu wengi hawakuwa wanajua kana kwamba siku ya leo kuna maandamano mengine ambayo yamepangwa dhidi ya utawala wa William Samoei. Lakini watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi. Na wewe mtazamaji wangu, kama uko kule jijini Nairobi, sijui kama umeweza kushuhudia hii hali ya maandamano ambayo inaendelea sasa hivi, kwa sababu habari ambazo tunazipata ni kwamba pale jijini Nairobi CBD maofisa wa polisi wanazidi kukita kambi kwa wingi ili kuhakikisha kwamba hakuna dalili za maandamano ambayo yataendelea kushuhudiwa mpaka kwenye ikulu ya William Samoei. Tunataka nikupeleke pale ground mtazamaji wangu uweze kujionea vile ambavyo vijana wa Gen Z wameingia ground, vile ambavyo makabiliano ni makali kati ya wananchi ama vijana wa Gen Z na maofisa wa polisi. Kabla ya kuwekea hii video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mos, mos. Mos, mos. Tula, Tula, Tula mama, Tula, Tula mama, Tula. Mos, mos mama, mos, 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 mos mama, mos, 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 mos mama, mos, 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 mos mama, mos. Tula mama, Tula, Tula mama, Tula, Tula mama, Tula, Tula mama, Tula, mos, mos mama, mos, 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 mos mama, mos, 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 mos mama, mos, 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 mos mama. Ahoy, Congress ahoy! Viva Congress, viva! Viva! More power to the people, more power! More power! More power to the people, more power! More power! Vijana musilale, Lale lale vijana musilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, vijana musilale, lale lale vijana musilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, wa mama musilale, lale lale wa mama musilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, vijana musilale, lale lale vijana musilale.
Nini? Tunataka justice. Tunataka nini? Tunataka justice. Tunataka nini?
Tunataka haki.
Tunataka nini?
Tunataka haki.
Tunataka nini?
Tunataka haki.
Tunataka nini?
Tunataka haki. Tunataka lini?
Tunataka leo.
Tunataka lini?
Tunataka sasa.
Tunataka lini?
Tunataka sasa.
Tunataka nini?
Tunataka haki.
Tunataka nini?
Tunataka haki.
Tunaitaka lini?
Tunataka sasa.
Tunaitaka lini?
Tunataka sasa.
Tunaitaka nini?
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo kule jijini Nairobi. Tayari vijana wa Gen Z wameanza kujitokeza. Kuna makundi ya Wakenya ambao wamebeba bendera wanafanya maandamano ya amani, lakini cha kushangaza ni kwamba tayari maofisa wa polisi na wao wameanza kuleta ile fujo kama tu ilivyo kawaida yao. Wameanza kutupa tear gas, wameanza kuwazuia wananchi wasiandamane kwa njia ambayo ni amani. Haya ni maandamano ambayo, watazamaji wangu, hayakuwa yamevuruga shughuli za usafiri, hayakuwa ni maandamano ya kuleta hali ya fujo, yalikuwa ni maandamano ambayo yako na utaratibu na nia yao ilikuwa ni kuelekea mpaka kwenye ikulu ya rais. Lakini kama kuna eneo ambalo, watazamaji wangu, serikali haiwezi ikakubali wananchi waweze kulikaribia, ni eneo la William Samoei Ruto ama makao ya rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na ndio unaona maofisa wa polisi tayari wameanza kuwadhibiti hawa waandamanaji wa siku ya leo wasije wakadhubutu kufika pale kwenye ikulu ya William Samoei Ruto. Lakini je, serikali ya William Samoei Ruto itafanya vipi ili kusikiza matakwa ya hawa wananchi? Kwa sababu inaonekana wamepuuzwa. Familia za walioathiriwa na maandamano ya 2024 na 2025 hazijaweza kupata fidia, hazijaweza kuwa compensated. Zimekuwa zikienda mahakamani, zingine kwenye vituo vya polisi kutafuta haki, lakini bado serikali imekimya na hili swala la kuwajali ama kutaka kuwacompensate wale ambao waliuawa ama familia za watu ambao walipoteza wapendwa wao kwenye hayo maandamano ya mwaka 2024 kupinga finance bill na pia maandamano ambayo yameshuhudiwa huu mwaka wa 2025. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha kutoka hapa nchini Kenya siku ya leo, na pia nitakuletea habari zaidi kuhusiana na haya maandamano ambayo yanaendelea kushuhudiwa sasa hivi kule jijini Nairobi kupinga utawala wa William Samoei Ruto na pia kutaka haki kwa wale ambao walipoteza maisha yao kama vile Rex Masai, kuna Boniface Kariuki na wengineo ambao, watazamaji wangu, kama vile Albert Ojwang ambao waliaga dunia wakati walikuwa wanajaribu kupambana kubadilisha na kutaka nchi mpya. Kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, nawakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.